Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5 mkoani Lindi, ninapenda nitumie fursa hii kukukaribisha kwenye kipindi hiki cha maadili na jamii au jamii na maadili ambacho kinakuwepo hewani kila siku ya Jumatano kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio yake yanakuwepo siku ya Jumamosi saa 6:30 mchana mpaka saa 7:30 mchana. Napenda nikukaribisha kwa unyenyekevu kabisa, na kabla hatujaendelea, naomba uniruhusu nimwombe Mungu alafu tuendelee. Baba Mungu wa utukufu na Mungu mwingi wa fadhili na rehema, neno lako linasema ni kwa rehema zako kwamba hatuangamii, na tunakushukuru kwa sababu ya rehema hizo unatupa maarifa ili tusiangamie. Maana hata kwenye kitabu cha Hosea ulisema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na mimi Baba nakushukuru kwa kutupa nafasi ya kupata maarifa kupitia kwenye neno lako, na tunajiweka wakfu mikononi mwako na mbele zako, ya kwamba uachilie mafuta ya Roho Mtakatifu ili kusema maneno yako ambayo ndani yake anaachilia maarifa na ufahamu na uelewa, ili tusiende kama wajinga katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili pia. Nakushukuru kwa wema wako na kwa nguvu zako na uwezo wako ambao umeuachilia ili kutenda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu ambaye unanitazama na kunisikiliza, ninaomba nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu hiki cha jamii na maadili. Na mimi ambaye ninakukaribisha ninaitwa Mwalimu Faraja Masabu William, ni mshirika kutoka kanisa la EAGT Lumala lililoko katika wilaya ya Ilemela jijini Mwanza. Niko pale ninamtumikia Mungu, lakini nataka nikujulishe kwamba mimi sio mshirika, mimi sio mchungaji, mchungaji wangu anaitwa Dr. Nason Tibuinda Ngonzi. Huyo ndio mchungaji wa kanisa letu la EAGT Lumala ambalo liko jijini Mwanza. Na ninapenda nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha jamii na maadili. Kuna somo ambalo tumekuwa nalo na leo ni mtiririko wa tatu. Ningependa nikutajie kichwa cha somo ili tuendelee. Kichwa cha somo kinasema ya kwamba jifunze kumwelewa Mungu anapokunyamazia, au jifunze kuelewa ukimya wa Mungu. Katika somo hili tunaangalia mambo mbalimbali yanayotokea wakati wa ukimya wa Mungu. Na kabla sijakupa andiko la msingi, jambo ambalo nimekuwa nikilisema mara kwa mara na sasa hivi nataka nilirudie tena, ya kwamba sio maombi yangu kwamba Mungu akunyamazie. Sio maombi yangu. Na nisingependa upite kwenye kipindi cha ukimya kwa sababu sio kipindi chepesi. Ni kipindi kigumu. Na watu wengi sana wamepoteza imani zao katika kipindi cha ukimya wa Mungu. Wengine wamepoteza mpaka maisha kwenye kipindi cha ukimya wa Mungu. Kwa nini? Anapoteza maisha kwa sababu anaona Mungu amemnyamazia, haoni tumaini tena, haoni mpenyo. Kwa hiyo anaona njia pekee ya kufanya ni yeye kujiondoa uhai. Ndio maana nakwambia sio jambo ambalo ninaweza nikakuombea kwamba Mungu akunyamazie. Lakini cha kushangaza ni kwamba hata kama nisipokuombea kwamba Mungu akunyamazie au upite kwenye kipindi cha ukimya wa Mungu, ni jambo ambalo huwa linawatokea watu wengi. Wengi huwa linawatokea. Ukisoma Biblia utakutana na habari za watu wengi ambao Mungu aliwanyamazia. Na kwenye kitabu cha andiko, kitabu chetu ambacho ndio andiko letu la msingi ni Samueli wa kwanza sura ya 28. Napenda nirudie tena na tena ili niendelee pale mbele. 28 mstari wa 3 mpaka wa 6, Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6, neno la Mungu linasema, basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemuomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa ameondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu, naye Sauli akakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli aliogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Bwana alinyamaza. Bwana alikuwa kimya. Sauli ameomba apate msaada kwa ajili ya vita iliyoko mbele yake, lakini Bwana amenyamaza. Kabla sijaendelea mbali, napenda nikuulize, ni jambo gani ambalo umekuwa ukimuomba Mungu na Mungu amekunyamazia? Unaona Mungu yuko kimya. Unaomba ni kama vile hasikii.
Unaomba ni kama vile hayupo. Unaomba ni kama vile uweza wake ni mdogo kuliko hiyo shida ulionayo. Sio kweli kwamba Mungu uwezo wake ni mdogo kuliko hiyo shida ulionayo, lakini ni wakati wa ukimya wa Mungu kwenye maisha yako. Na unajuaje ni ukimya wa Mungu kwenye maisha yako? Ni pale ambapo unapoona ya kwamba unamuomba Mungu na hakupi majibu kwa njia ya sauti wala maono wala ndoto, Mungu amenyamaza. Wakati mwingine ni pale ambapo unatarajia matendo makuu ya Mungu yatokee, lakini hayatokei. Na wakati mwingine ukimya ni nini? Ni pale ambapo unapoona ya kwamba umemuomba Mungu na Mungu amejibu, lakini amejibu tofauti na ulivyotarajia. Maana yake ni kwamba unamuomba Mungu kwa ajili ya hali ya afya yako, au unamuombea ndugu yako ambaye anaumwa, lakini badala ya kusikia taarifa ya kwamba amepona, unaambiwa mgonjwa uliyekuwa unamuombea amefariki dunia. Mungu amenyamaza. Na kwenye maisha ya watu wengi Mungu amewanyamazia. Nimekwambia mwanzoni, tatizo sio kwa Mungu kunyamaza, kwa sababu Mungu anaweza akaamua kunyamaza muda wote. Kumbuka Mungu ni Mungu na sisi ni wanadamu. Anaweza kafanya lolote ambalo analitaka. Kwa hiyo sio tatizo kwa Mungu kunyamaza. Swali ninalokuuliza, unafanya nini Mungu anapokunyamazia? Ni kitu gani cha kwanza kinakuja mbele yako? Je, unaona ya kwamba ndio mwisho wa maisha yako umefika? Je, unaona ya kwamba hujui ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya? Katika ujumbe na katika somo hili tumeangalia mambo kadhaa huko nyuma ya vitu au mambo ya kufanya unapoona kwamba Mungu amenyamaza. Unapoona huko kwenye kipindi cha ukimya wa Mungu kuna mambo ya kufanya. Nisingependa niyarudie yote, lakini kwa muhtasari tu, kwa ufupi. Jambo la kwanza, hakikisha unafanya maombi ya toba kila mara unapohimizwa ndani yako kufanya hivyo. Hilo ni jambo la msingi sana. Jambo la pili, hakikisha unaongeza juhudi yako ya kuhudhuria ibada za mikusanyiko. Hilo ni jambo la usilipuuzie, kwa sababu kwenye ibada za mikusanyiko kuna kitu utapata, utajifunza kutoka kwa wengine. Hiyo hali unayoipitia kuna wengine walishawahi kupitia. Inaweza ikawa ni ngumu hata kuliko ya kwako, na walivuka kwa msaada wa Mungu. Kwenye ibada za mikusanyiko utapata kitu cha kukujenga. Lakini jambo lingine ni kwamba, la tatu, tumia mbinu ya maombi ya kunena kwa lugha ili uijenge nafsi yako. Kwa sababu nafsi yako ikivunjika au moyo ukivunjika, ni vigumu kwako kuendelea. Njia mojawapo ya kuijenga nafsi iliyovunjika ni maombi ya kunena kwa lugha, tena ikiwezekana kwa muda mrefu. Na jambo la nne, hakikisha kwamba unatafuta watu au kikundi cha watu wa kuomba nao, ili usiombe pamoja, usiombe peke yako, uombe pamoja na wengine. Kwa sababu tunaona kwa habari ya Daudi niliwasomea kitabu cha Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Ahitofeli anasema nitamvizia Daudi akiwa amechoka na mikono yake ikiwa dhaifu. Alafu nitafanya nini? Nitawatia hofu watu walioko pamoja naye. Nitampiga akiwa amebaki peke yake. Kwa hiyo unapokuwa katika mazingira hayo, usikubali kubaki peke yako kwa njia ya maombi. Tafuta timu ya watu wa kuomba nao, ili muombe kama timu, ili muombe kama kikundi, ili muombe kama kikosi. Itawasaidia sana kupata mpenyo wa kile ambacho kiko mbele yenu. Na leo nataka tuendelee na mambo ya kufanya. Kumbuka tunaangalia mambo ya kufanya Mungu anapokunyamazia. Narudia, huwezi kuepuka kipindi cha ukimya wa Mungu. Hata kwenye Biblia tunayoisoma, wataalamu wa Biblia wanatuambia ya kwamba kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya ni miaka 400. Kitaalamu inaitwa miaka 400 ya ukimya. Na watu wengi wamepoteza huduma zao wakati wa ukimya. Watu wengi wamepoteza ndoa zao wakati Mungu amewanyamazia. Watu wengi wameshindwa kuendelea hata na kazi, hata na biashara zao wakati ambapo Mungu yuko kimya. Shida ni nini? Pamoja na mambo mengine ni kwamba watu wengi hawajajua kushughulika na ukimya wa Mungu. Na katika somo hili tunajaribu kupeana dondoo za mambo ya kufanya ili inapotokea kwamba Mungu amekunyamazia. Inawezekana leo hajakunyamazia. Inawezekana leo mambo ni mazuri, ukiomba Mungu ameitika, amefanya. Mengine anatenda hata bila wewe kumwomba, haina shida. Lakini kumbuka kuna wakati ambao unaweza ukaja Mungu akakunyamazia. Usisahau kuchukua mambo haya kama chakula chako cha njiani, chakula chako cha safari, ili ikitokea siku Mungu amenyamaza, utakumbuka ujumbe huu na somo hili ya kwamba kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo tumeangalia mambo manne ya namna ya kufanya Mungu anaponyamaza, na nataka niendelee Na mambo mengine katika siku ya leo. Jambo la tano ambalo unatakiwa ufanye unapogundua ya kwamba Mungu amekunyamazia, maana nimekupa maana ya Mungu kunyamazia. Maana ya Mungu kukunyamazia ni kutokuwepo kwa matendo ya Mungu kwenye maisha yako. Maana ya Mungu kunyamazia ni pale ambapo Mungu anajibu tofauti na ulivyotaka. Maana ya Mungu kunyamazia ni pale ambapo sauti ya Mungu haipo, hakuna majibu. Sasa unapogundua vitu vya namna hiyo, jambo la tano la kufanya ni hili: kumbuka yale ambayo Mungu aliwahi kukutendea huko nyuma. Kumbuka yale ambayo Mungu aliwahi kukutendea. Na nataka tusome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33 mpaka ule mstari wa 37. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33 mpaka mstari wa 37. Sauli akamwambia Daudi, wewe huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Mstari wa 37 ambao ndio msisitizo unasema, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, hii habari unayoisikia ni habari ya Daudi akiwa anajiandaa kumkabili Goliath. Baada ya taarifa kumfikia Sauli kwamba kuna mtu anataka kupigana na Goliath, Sauli akamuita Daudi, wakaanza kuongea. Na Sauli alivyomwangalia Daudi, Biblia inasema Daudi alikuwa ni kijana tu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi kwenda kupigana na Goliath. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kijana, maana yake huna uzoefu. Alafu Sauli anataja CV ya Goliath. Anasema ya kwamba Goliath ni mtu wa vita tangu ujana wake. Hii inatupa kujua nini? Ni kwamba Goliath wakati yuko kwenye hii vita hakuwa kijana, alikuwa ni mtu mzima. Na Daudi alikuwa ni kijana. Lakini jambo ambalo huwa ninapenda kwenye habari hii kila mara ninaposoma, huwa ninatiwa moyo sana. Daudi anasema hivi, Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mikono ya huyo Mfilisti. Kilikuwa ni kipindi ambacho Mungu alikuwa amelinyamazia taifa la Israeli, kwa sababu tunaambiwa hivi, Goliati alikuwa anatoka asubuhi anayatukana majeshi ya Israeli, na alifanya hivyo kwa siku 40. Hakuna mtu aliyemuondoa Goliati. Anayatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Mungu alikuwa amenyamaza, hapakuwa na radi, hapakuwa na chochote, wala mshale ulioshuka kutoka mbinguni. Palikuwa na ukimya. Lakini Daudi anakumbuka ya kwamba pamoja na kwamba Mungu amelinyamazia taifa la Israeli, huyu Mungu aliwahi kuwa pamoja nami nilipokuwa ninachunga kondoo. Akakumbuka wakati akiwa anachunga kondoo, kuna wakati simba au dubu aliwahi kuja kumchukua mwanakondoo au mwanambuzi wa zizi lake. Ya Daudi akatoka akaenda akamnyakua yule mnyama, na yule simba au dubu akimrukia Daudi anamchana au anamuua. Sasa sikiliza, wakati huu ambapo Mungu alikuwa amenyamaza, Daudi alikumbuka mahali ambako Mungu aliwahi kumtoa. Akasema, Mungu aliyenisaidia akaniokoa na makucha ya simba ataniokoa na huyu Goliath. Na hii ni changamoto ambayo watu wengi sana wanayo, hasa Wakristo. Unapoingia kwenye shida, unapojikuta kila kitu hakiendi, wengi huwa wanasahau mambo ambayo Mungu aliwahi kuwatendea huko nyuma. Wengi sana.
Ni kama vile hiki unachokutana nacho ndicho ambacho ni kitu ambacho kinafuta kabisa kitu ambacho Mungu amewahi kukitenda kwenye maisha yako. Na mbinu mojawapo ya kukusaidia ambayo ninaisema hili ni jambo la tano, ni kwamba hebu jaribu kukumbuka ulikotoka. Utaona nini? Utaona ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu aliwahi kuyatenda huko nyuma. Yatumie hayo mambo ambayo Mungu aliwahi kuyatenda huko nyuma kama ngazi ya kupandia kiimani, ya kwamba huyu Mungu aliyewahi kunitendea atanisaidia pia. Ni kweli niko kazini, ofisini, vita imeinuka, hatuelewani na bosi, sielewani na wafanyakazi wenzangu, wananipiga vita, kila ninachokifanya ninaonekana nimekosea. Lakini kumbuka, ulipopata hiyo kazi ni mkono wa Mungu ulihusika. Tumia basi ushuhuda huo ya kwamba Mungu aliyenipa hii kazi atanisaidia na kuinyamazisha hii vita iliyoinuka kazini. Inawezekana uko kwenye ndoa, unataka mtoto hujampata, miaka 5, miaka 10 imeishapita. Lakini unakumbuka ya kwamba huyu mume au mke uliyempata ulimuomba kutoka kwa Bwana, na amekuwa msaada sana, amekuwa ni sehemu ya furaha ya maisha yako. Badala tu ya kusikitika kwamba hujapata mtoto, hebu kumbuka ya kwamba Mungu uliwahi kumuomba akakupatia mume. Na unasema hivi, Mungu aliyenipa mume atanipa na watoto katika ndoa. Mungu aliyenipa mke mzuri atanipa na watoto kwenye ndoa. Lazima uwe na historia ya mahali ulikotokea. Wengi mmegombana na Mungu kwa sababu hamkumbuki ni mambo gani ambayo Mungu aliyatenda. Mimi nakumbuka kipindi fulani wakati nikiwa ninaingia darasa la 7, nikawa nina maswali mengi sana kulingana na mazingira ya familia ambayo nimetokea. Nikawa najiuliza, hata nikifaulu gharama za kunisomesha zitatoka wapi? Na siku moja nakumbuka tulikuwa tumekaa na baba yangu mzazi na mama, namwambia kwa kweli mzee, hali ni ngumu. Najiuliza hata nikifaulu mtihani wa darasa la 7, fedha ya kunipeleka sekondari ipo? Maana mazingira yenyewe ya kifedha yalikuwa ni magumu. Baba yangu mzazi aliniambia neno ambalo mpaka leo sitalisahau. Aliniambia, wewe soma, Mungu atakayekupa akili ya kufaulu mtihani wa darasa la 7 atafungua mlango wa wewe kupata fedha za kugharamia masomo yako. Lile lilikuwa ni neno la kinabii, na nataka nikuhakikishie ni kweli. Ni kweli nilifanya mtihani wa darasa la 7 nikafaulu, nikaenda sekondari. Niliposoma kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, akapatikana mtu ambaye aliweza kugharamia gharama, kulipia ada ya masomo kuanzia kidato cha tatu mpaka kidato cha sita. Nini kilitokea? Baba mzazi aliniambia ya kwamba Mungu atakayekupa akili ya kufaulu masomo atakupatia na fedha za kugharamia masomo yako. Ndugu zangu, nataka niwaambie ya kwamba wewe unayenitazama na kunisikiliza, kuna mambo mengi sana ambayo Mungu ameyatenda, na mengine Mungu amekuwa akiyatenda hata bila wewe kumuomba ameyatenda. Sasa hili ambalo halijatendwa, hili ambalo Mungu hajalijibu kwako, lisikufanye ugombane na Mungu, lisikufanye umkasirikie Mungu. Hapana. Hebu kumbuka yale ambayo Mungu aliyatenda, yale Mungu ambaye aliyatenda huko nyuma, ya kujenge, ya kupe hamasa, ya kufariji, ya kuhimize, ya kwamba kama Mungu aliwahi kutenda hiki huko nyuma, atanitendea na hiki. Huwezi kumlazimisha Mungu afanye jambo nje ya ratiba. Ni sawasawa na leo una hamu ya kuonana na mkuu wa nchi na unataka uonane naye leo, lazima uweke appointment. Lazima upange ratiba, lazima yeye apange ratiba yeye kukutana naye. Ndio wakati mwingine mambo ya Mungu yako hivyo. Unataka Mungu akutendee jambo hili leo, lakini kwenye ratiba zake Mungu hilo jambo halipo. Inawezekana alipo baada ya miaka miwili mitatu. Lakini hili jambo ambalo halijatendwa leo, unasahau ya kwamba kuna mengine aliwahi kutendeka huko nyuma. Kwa hiyo kumbuka mambo ambayo Mungu aliwahi kukutendea huko nyuma. Watu wengi sana ukimya wa Mungu kwa kutokujua umefunika macho yao wasielewe yale ambayo Mungu ameyatenda. Leo wewe unayenisikiliza uko vizuri, una afya nzuri, lakini kuna mtu ambaye yuko kitandani amelala hospitalini, anatamani asikie haya unayoyasikia, hajasikia.
Lakini kwa sababu tu umekosa hela ya mboga ya mchana, una uhakika wa kula chakula cha usiku, ile tu hela ya mboga ya chakula cha mchana unaona ni shida, unaanza kumkasirikia Mungu. Mungu, haya ni mambo gani? Kama ni hivi ninataka niache wokovu. Hapana, usiache wokovu wakati wa ukimya. Kumbuka mambo ambayo Mungu aliwahi kukutendea huko nyuma. Na mimi nataka nikwambie, Mungu aliyekutendea yale ya kule nyuma atalitenda na hili ambalo linakusumbua. Narudia tena, atalitenda hili ambalo unaona linakusumbua sasa hivi. Na ni swala la muda tu, wala sio kwamba hilo jambo litakusumbua miaka yote, halitakupeleka kaburini, hilo jambo litaisha. Ni swala la wewe kuendelea kumwamini Mungu. Jenga imani yako, jihimize mwenyewe ya kwamba Mungu aliyenitendea lile lililopita atanitendea na hili lijalo. Hilo ni jambo ambalo ningependa ulikumbuke, kwa sababu nimekutana na watu wengi sana ambapo wamefika hatua wakasahau vitu ambavyo Mungu aliwahi kuvitenda huko nyuma. Na jambo lingine la pili kwa leo, lakini ni jambo la sita kwa mtiririko wa mambo haya ya kufanya unapoona Mungu amekunyamazia, ni hili: jizuie kusema maneno magumu juu ya Bwana. Jizuie kusema maneno magumu juu ya Bwana. Jizuie kusema maneno magumu juu ya Bwana. Labda unaweza ukaanza kujiuliza, maneno magumu juu ya Bwana ni maneno gani? Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 13. Kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wa 13. Jizuie kusema maneno magumu juu ya Bwana. Wakati wa ukimya, watu wengi sana wanasemaga maneno magumu. Hem, tusome Malaki sura ya 3 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Jizuie kunena au kusema maneno magumu juu ya Bwana. Watu wa kipindi cha Malaki hawa, sijajua ni jambo gani lilitokea, labda ndio walikuwa wameanza kupata ukimya, maana ndio kipindi ambacho tunaona labda inawezekana kiwa ni kipindi cha ukimya wakati ule. Wanasema hivi, tumepata faida gani kwa kumtumikia Mungu? Maana yake ni kama vile wanasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na unajua kwa nini walisema hivyo? Kwa sababu waliwaangalia waovu, wakaona ya kwamba waovu wanafanikiwa haraka zaidi. Wakaanza kusema hakuna haja ya kwenda kwa unyofu wa moyo. Unyofu wa moyo maana yake ni hali ya utauwa wa moyoni. Na Mungu alipoyaangalia hayo maneno katika kuyafanyia tathmini, Mungu anasema ya kwamba yale yalikuwa ni maneno magumu juu yake. Na watu wengi siku za leo wamesema maneno magumu juu ya Bwana. Wanasemaje? Wanasema ya kwamba wala rushwa maofisini ndio wanaowahi kujenga nyumba mapema, wapiga dili ndio ambao wanapanda vyeo, wanaojipendekeza kwa mabosi kwa njia ambazo sio sahihi ndio ambao maisha yao ofisini yanakuwa ni mazuri. Alafu wanajiuliza, kuna faida gani ya sisi kuendelea na utakatifu? Kuna faida gani ya sisi kuendelea na wokovu? Hayo ni maneno magumu juu ya Bwana. Nataka nikwambie ndugu yangu, hata kama leo huioni faida ya unyofu wa moyo, haimaanishi ya kwamba unyofu wa moyo hauna faida. Ziko faida nyingi sana za unyofu wa moyo. Na hapa labda niseme na mabinti au wasichana ambao hawajaolewa. Unaweza ukawa umejitunza, unampenda Mungu, unaishi maisha ya utauwa, maisha ya kujilinda, maisha ya kumpendeza Mungu, na umemuomba Mungu akupatie mume, Mungu amenyamaza. Lakini wakati huo huo unaangalia, unaona kwamba kuna binti ambaye njia zake ni za mchanganyo. Leo katoka na huyu, leo katoka na huyu, leo katoka na huyu. Alafu baada ya miezi miwili unaletewa kadi ya ufadhili na kadi ya mwaliko kwenye harusi yake. Na unajua njia zake haziko sawa. Unajua wengi kinachowafikisha wanasemaje? Wanasema, Mbona sasa mimi nimejitunza na bado sijapata mume? Hayo ni maneno magumu juu ya Bwana. Na mimi nimekuja kukuambia ya kwamba wakati ambao Mungu amekunyamazia, jitahidi, jizuie kusema maneno magumu juu ya Bwana, kwa sababu unaweza ukajikuta uko kwenye hali mbaya na ukajikuta unalazimika kusema vitu vigumu kuhusu Mungu, ya kwamba hakuna faida ya kumtegemea Mungu, hakuna faida ya kumtumikia Mungu, hakuna faida ya wokovu. Lakini sio kweli. Unasema hivyo kwa sababu ya maumivu ya moyo. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba jitahidi kujizuia ili kwamba usinene maneno magumu juu ya Bwana wakati ambapo Mungu amekunyamazia. Ni kweli inaumiza, ni sawa, lakini jizuie usinene maneno magumu juu ya Bwana. Nataka tupumzike kidogo, halafu tutaendelea na mambo ya kufanya unapoona Mungu amekunyamazia. Usiondoke wala usibadilishe kituo chako cha televisheni wala cha redio. Asante. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, karibu katika sehemu yetu ya mwisho hii ya somo ambalo tumekuwa nalo la kipindi cha ukimya wa Mungu. Yaani Mungu anapokunyamazia. Leo ndio tutakuwa nahitimisha somo hili, na namwamini Mungu wakati mwingine atatupatia somo lingine ambalo litafanyika baraka kwako. Tumeangalia vitu vingi, mambo ya kufanya Mungu anapokunyamazia. Tumeangalia kama mambo 6, na nataka niendelee tuangalie jambo la 7 na la 8 ili tuweze kuhitimisha somo hili. Ninaamini mambo haya Mungu atayatumia kama sehemu ya kuanzia. Ukipita kwenye Biblia ukasoma, ukikaa katika maombi, ukamsikiliza Mungu, kuna na mengine ambayo Mungu ataendelea kuyajaza kwako kulingana na hali ambayo unaipitia. Kwa hiyo ninakusihi uendelee kukaa kwenye maombi, uendelee kujifunza kusoma neno la Mungu, hata kama ni vigumu, lakini jilazimishe. Itakusaidia kupata mambo gani ya kufanya. Kwa hiyo hii ni sehemu yetu ya mwisho. Ziko kama hatua 8 hivi za kufuata unapoona Mungu amekunyamazia. Na nataka nikupe jambo la 7 na la 8. Jambo la 7, ufanye nini Mungu anapokunyamazia? Jambo la 7 ni hili: tumia muda wako wa maombi kuwaombea wengine. Tumia muda wako wa maombi kuwaombea watu wengine. Ayubu sura 42 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Tunahitimisha somo hili siku ya leo. Ayubu sura ya 42 mstari wa 7 mpaka wa 10, neno la Bwana linasema, ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Mstari wa 10 ambao ndio msisitizo, neno la Mungu linasema hivi: kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Nisikilize ndugu yangu, tunasoma hizi habari za Ayubu hapa, kipindi ambacho Mungu alikuwa amemnyamazia. Habari za Ayubu watu wengi mnazifahamu.
Alipoteza mali zake zote kwa mara moja. Watoto wake wote walikufa kwa mara moja. Kwa hiyo alibaki katika mazingira ambayo ni mabaya, na kabla hajakaa vizuri, ghafla tena hali ya ugonjwa ikampata, akawa na majipu mwili mzima. Wakati hali hiyo inaendelea, ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa anatarajia msaada wa Mungu aupate, lakini haukuja. Sasa neno la Mungu linasema hivi: Ayubu alikuwa na marafiki zake watatu. Walipokuja walikuwa wanaongea naye, wanamshauri, wanasema haya na yale, wengine wanamkosoa, wanamwambia Ayubu, umemtenda Mungu dhambi, umekosea na nini. Sasa baada ya yale maneno yote, kumbe mbele za Mungu yale maneno yalikuwa yanaonekana kwamba ni maneno ya kipumbavu, na Mungu alikuwa anataka kuwaadhibu wale rafiki zake Ayubu kwa sababu ya maneno ya upumbavu. Lakini akawapa ushauri, akamwambia, mkienda kwa Ayubu na sadaka na Ayubu akiwaombea, mimi nitaighairi hasira yangu nilionayo juu yenu, kwa sababu ninaweza nikawapiga kulingana na upumbavu mliousema kwa habari zangu. Wale rafiki zake Ayubu wakachukua sadaka wakaenda kwa Ayubu, wakamwambia Ayubu, tuombee. Biblia inasema Mungu alimridhia Ayubu, maana yake ni kwamba Ayubu aliomba kwa ajili ya rafiki zake. Kinachonifurahisha ni kwamba baada ya Ayubu kuwaombea rafiki zake, neno la Mungu linasema Mungu akageuza uteka wa Ayubu, akamrudishia Ayubu mara mbili ya mali alizokuwa nazo kwanza. Na ukisoma mistari inayofuata unaona hata na watoto ambao Ayubu aliwapata baada ya hii hali, alipata idadi kubwa zaidi ya watoto kuliko ile aliyokuwa nayo mwanzo. Na Biblia imesifu kabisa hata watoto wa kike au wasichana waliozaliwa kwa Ayubu walikuwa ni wasichana wazuri kuliko watu wote waliokuwepo kipindi kile. Lakini ilitokana na nini? Ilitokana na Ayubu kuwaombea rafiki zake. Watu wengi wanapokuwa kwenye nyakati ngumu, wanapokuwa kwenye hali au na mazingira ambayo Mungu amewanyamazia, huwa wanapenda kutumia muda wao mwingi sana kujiombea, na wengi huwa wanatumia muda mrefu kuvuka kutoka kwenye hicho kipindi. Kwa nini? Kwa sababu ya ubinafsi wa maombi. Pale alipowaombea rafiki zake ndipo Mungu alipogeuza uteka wa Ayubu. Na labda tukijiuliza tunaweza tukasema labda Ayubu angeweza kuwaombea rafiki zake mapema, Mungu angegeuza huo uteka mapema. Nani ajuae? Hatujui mimi na wewe. Hii inatupa kujifunza hivi, unapokuwa na shida au unapokuwa kwenye nyakati ngumu, unapokuwa kwenye mazingira ambayo Mungu amekunyamazia, tenga muda kuwaombea watu wengine. Inawezekana unahitaji mtoto. Kama unatumia masaa mawili kuomba ili Mungu akupe mtoto, gawanya hayo masaa. Ikiwezekana tumia saa moja kuomba kwa ajili yako, alafu saa nyingine moja ombea watu wenye hitaji kama la kwako. Labda unajua kuna familia fulani na yenyewe wanahitaji mtoto, waombe. Au unaweza ukaomba kwa ajili ya hitaji lako ukaangalia na wengine wenye mahitaji wengine. Siku moja nakumbuka, ilikuwa mwaka kama miaka mitatu imepita, ilikuwa ni jioni, nikiwa niko nyumbani, kimeletwa chakula cha jioni pale mezani, ninakula. Wakati kimeletwa ile, ninamshukuru Mungu ili nile. Wakati ninafanya yale maombi ya kumshukuru Mungu, Roho Mtakatifu akaniambia kwamba wakati wewe unakula kuna watu ambao mpaka sasa hivi hawajui watakula nini. Hebu waombee. Na nilikuwa ndio chakula kimeletwa na kiombea kile chakula. Kwa hiyo nikasema, Mungu, ninaomba ubariki hiki chakula, lakini ninaomba uwakumbuke na wale ambao wamehangaika kutwa nzima kutafuta mkate wa kurudi nao nyumbani, kutafuta chakula cha kurudi nao nyumbani ili watoto wale, na hawajapata. Ninaomba uwafungulie milango sasa hivi wapate chakula ili jioni hii wasilale njaa. Lakini watu wengi sana wanashindwa kuwakumbuka watu wengine wenye shida. Katika pointi hii nataka nikupe sentensi moja ambayo huwa mara nyingi naisema. Nasema unapokuwa kwenye maombi usiwe mchoyo wa maombi. Usiwanyime watu maombi. Unaweza ukamnyima mtu fedha, umekosa kumsaidia kifedha, jifunze kumsaidia kumwombea. Maombi yako Mungu anaweza akayatumia kumsaidia yule, na kwa Mungu kumsaidia yule atakusaidia na wewe pia. Fanya kama Ayubu. Ayubu alikuwa na shida, alikuwa na mateso, alikuwa ameumia, alikuwa amefadhaika, Lakini pamoja na hizo shida zote ambazo Ayubu alikuwa nazo, rafiki zake walipokwenda kumwambia kwamba awaombee, Ayubu aliwaombea. Sasa watu wengi huwa wana shida moja ya kwamba sasa mimi nina shida, nitamwombeaje huyo wakati hata na mimi ya kwangu shida haijaondoka? Hapana, fanya kama Ayubu. Na labda nikupe picha nyingine ambayo unaweza ukaielewa. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Elisha. Elisha alikuwa nabii mzuri sana. Mungu aliachilia nguvu juu yake ambazo alikuwa anaombea wagonjwa wanapona, watu wenye matatizo ya kiuchumi wanapata msaada. Na Elisha aliwahi kufufua mpaka wafu. Lakini jambo la kushangaza, Elisha alikufa kwa ugonjwa. Na baada ya Elisha kufa miaka mingi baadaye, kwenye lile pango walimomzikia, wapiganaji wa jeshi la Shami walikuwa wanapita maeneo hayo, wakagundua kwamba askari mwenzao au mwanajeshi mwenzao amekufa. Wakamtupia kwenye lile pango ambalo lilikuwa lina mifupa ya mwili wa Elisha. Yule maiti alipogusa ile mifupa ya mwili wa Elisha, yule maiti akafufuka, akaendelea na safari zake. Lakini ni nini? Ni maiti iliyogusa mifupa ya mtu aliyekufa kwa ugonjwa. Umewahi kujiuliza mifupa ya mtu aliyekufa kwa ugonjwa inaweza ikafufua wafu? Maana yake ni kwamba hata kama wewe unaona kwamba una shida kwenye maisha yako, Mungu anaweza akakutumia wewe kuwaombea watu wengine na wakapata msaada, hata kama wewe shida bado inakusumbua. Usiangalie kwanza wewe Mungu akusaidie ndipo waombee wengine. Toa maombi kama sadaka ya kwamba Mungu, ninaomba kwa ajili ya huyu, ninaomba unapomsaidia huyu usinisahau na mimi. Mungu anapomsaidia yule atakuangalia na wewe uliyeomba. Mifupa ya Elisha ilifufua mtu. Inawezekana leo una shida ya kwenye ndoa yako, lakini Mungu anaweza akawaleta watu wengine wenye shida ya ndoa ukawaombea na wakapita, isikusumbue. Kwa wakati wa ukimya wa Mungu, mbinu nyingine ya kutumia ni wewe kuendelea kutenga muda wako kuwaombea wengine. Tena mara nyingi huwa ninapenda kushauri ya kwamba unapoona mazingira hayo yametokea, usitumie muda mwingi sana kuombea hitaji ulilonalo. Tumia muda mwingi sana kuombea mahitaji ya wengine. Utaona Mungu anakupa mpenyo, utaona Mungu anakupa utulivu ndani ya moyo wako. Hata kama hiyo shida bado haijaondoka, lakini ndani ya moyo utakuwa una hali ya utulivu kiasi ambacho watu wanaofahamu mahali unapopita wanaweza wakakuuliza, hivi unawezaje kuvuka kwenye eneo hili? Unawezaje kuwa na utulivu wa namna hii wakati mambo yameharibika? Wewe una utulivu, sio kwa sababu nyingine yoyote, lakini kwa sababu ya siri ya kujifunza kuwaombea wengine. Unapowaombea wengine, Mungu kuna namna ambayo anashughulika na mahitaji ambayo uko nayo. Kwa hiyo usiwe mchoyo wa maombi wakati wa ukimya wa Mungu. Jambo lingine ambalo ni la mwisho kwa leo na kwa mujibu wa somo letu, jambo lingine ni hili: unapogundua ya kwamba Mungu amekunyamazia, ni kwamba jitahidi umalize mwendo uliowekewa mbele yako. Jitahidi umalize mwendo uliowekwa mbele yako. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 7 ni andiko ambalo watu wengi wanalitumia na wanalifahamu. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haya ni maneno ya Paulo. Wataalamu wa maandiko wanakuambia ndio zilikuwa dakika zake za mwisho za yeye kuondoka duniani. Anamwambia Timotheo hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri, lakini na mwendo niliowekewa mbele yangu pia nimeumaliza. Inawezekana unajiuliza andiko hili lina uhusiano gani na masuala ya ukimya wa Mungu? Lina uhusiano mkubwa. Huyu Paulo ambaye tunasoma habari zake ndiye aliyetuandikia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari kuanzia ule mstari wa 7. Nataka nisome alafu tuweze kuoanisha pale. Wakorinto wa pili sura 12 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9, neno la Mungu linasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Sasa sikiliza, Paulo aliyemwandikia Timotheo ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Ndiye Paulo aliyeandika hapa kwenye Wakorinto. Anasema hivi, nilikuwa na mwiba mwilini mwangu. Nikamsihi Bwana auondoe huo mwiba, lakini Mungu hakuondoa huo mwiba. Akaniambia neema yangu inakutosha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Paulo alikuwa na mwiba ndani ya mwili wake, mpaka anafika hatua ya kuandika ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Ni kweli Paulo alimaliza mwendo, lakini alikuwa na mwiba mwilini. Ni kweli Paulo alivipiga vita vizuri vya imani, lakini kwa habari ya mwiba Mungu alimwambia siuondoi mwiba, ila nitakupa neema yangu. Maana yake nini? Ni kwenye tafsiri ya ukimya wa Mungu ni kwamba Mungu alimjibu Paulo, lakini alimjibu tofauti na matarajio yake. Maana Paulo aliomba ya kwamba niondolee mwiba, Mungu akasema mwiba siondoi, nitakupa neema. Maana yake Mungu alimnyamazia. Lakini Paulo yule yule, pamoja na kwamba mwiba ulikuwemo mwilini mwake, lakini alimaliza mwendo vizuri. Na mimi nataka nikwambie, ni kweli Mungu amekunyamazia. Ni kweli unapitia kwenye kipindi cha ukimya wa Mungu. Ni kweli huna matumaini, ni sawa. Lakini hata kama una matumaini, hakikisha ya kwamba unamaliza mwendo ulioko mbele yako. Inawezekana mwendo wako ni kwenye huduma. Inawezekana mwendo wako ni kwenye ndoa. Ndoa imekuwa ni changamoto, ni sawa. Lakini hakikisha unamaliza mwendo wako. Paulo anasema nimevipiga vita vizuri. Ni kweli nilikuwa na mwiba, lakini mwendo nimeumaliza. Ni kweli na wewe una matatizo, lakini maliza mwendo wako vizuri. Ni kweli mambo hayaendi, lakini maliza mwendo vizuri. Ni kweli Mungu amekunyamazia, lakini jitahidi umalize mwendo uliowekwa mbele yako. Na hili limekuwa ni jambo zito kwa watu wengi, kwa sababu wengi Mungu anaponyamaza wanatamani kuacha. Kama ni mtu alikuwa anafanya huduma, anatamani kuacha huduma eti kwa sababu Mungu amenyamaza. Nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, Paulo ambaye ni mtume anatuandikia amemaliza mwendo, lakini alimaliza mwendo akiwa na mwiba. Sijui mwiba wako ni nini, na nisingependa kujua kwa sababu hata nikiujua siwezi kukusaidia. Mungu anaujua zaidi. Lakini hata kama Mungu amenyamaza hajakuondolea mwiba, jitahidi umalize huo mwendo ukiwa na mwiba. Tunachotakiwa ni kumaliza mwendo. Tunachotakiwa ni kuvipiga vita. Tunachotakiwa ni kuilinda imani. Hata kama Mungu amenyamaza, linda imani yako. Hata kama Mungu amenyamaza, vipige vita vizuri. Hata kama Mungu amenyamaza, maliza mwendo wako. Jitahidi umalize mwendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya kupokea taji, siku ya kupokea thawabu, watapewa thawabu wale waliomaliza mwendo. Hata kama walimaliza mwendo kwa kuchechemea, hata kama walimaliza mwendo kwa shida, lakini jitahidi umalize mwendo wako vizuri. Labda nimalizie na kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 8. Lakini jambo la msingi ni kwamba hata kama Mungu amekunyamazia, jitahidi umalize mwendo. Usiishie njiani. Usiishie njiani. Hiyo hali unayoipitia usidhani kwamba Mungu haijui. Iko neema ya Mungu kukusaidia ya kwamba umalize mwendo wako kwa ushindi. Wafalme wa Kwanza sura 19 na ule mstari wa 4. Biblia inasema hivi: lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa Na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa kwako. Mstari wa 8. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Tunajifunza habari za Eliya hapa. Baada ya Eliya kuwachukua wale manabii wa Baali, akawapeleka mlima Karmeli, akafanikiwa kushusha moto, wakauawa wale manabii wa Baali. Mke wa Ahabu ambaye anaitwa Yezebeli akatamani kumuua Eliya, na Eliya aliposikia habari hizo akaanza kukimbia. Lakini wakati anakimbia kwenye kujiokoa roho yake, akafika sehemu fulani, akakaa chini ya mretemu, akajiombea roho yake ili Mungu aiondoe. Lakini Mungu alichokifanya ni nini? Mungu aliona mwendo au safari iliyokuwa mbele ya Eliya, alimpelekea chakula ili ale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya safari ile. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba hata kama umechoka, lakini bado kuna safari kubwa iko mbele yako. Hakikisha ya kwamba unajitahidi umalize safari yako vizuri. Usigombane na Mungu wakati wa ukimya. Usipate shida wakati wa ukimya ili ukatize safari. Maliza mwendo wako vizuri. Jifunze kwa Paulo, jifunze kwa Eliya. Baada ya kula kile chakula alikwenda mwendo wa siku 40. Lakini kilichokuwa kinatakiwa ni nini? Ni safari iliyokuwa mbele yake. Na wewe mbele yako kuna safari. Ni safari ya baraka, ni safari ya matumaini, ni safari ya mafanikio. Lakini jambo la msingi ni kwamba usikatishe safari, usiishie njiani. Na mimi ninakuombea ya kwamba Mungu aachilie chakula kutoka mbinguni, Mungu aachilie nguvu kutoka mbinguni, ili kutokana na nguvu hizo uende umbali mrefu mpaka mahali ambako Mungu amepakusudia kwenye maisha yako. Funika macho yako nikuombee. Mungu Baba wa uweza na utukufu, haya ndio maneno yako na ndio ujumbe ambao Mungu ulitaka watu wako wausikilize na kuelewa siku ya leo. Na mimi ninaomba kwa ajili ya huyu ambaye anapita katika mazingira ambayo Mungu umenyamaza, kama ulivyofanya kwa Eliya, ninaomba ya kwamba umshushie chakula ambacho ndani yake kutakuwa kuna nguvu ya yeye kutembea na kumaliza safari na mwendo ulioko mbele yake. Neno lako linasema wamngojao Bwana watapata nguvu, watakwenda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia hawatazimia, watatembea umbali mrefu wala hawatachoka. Na mimi ninaomba achilia nguvu zako kwa kila mmoja, ya kwamba atembee bila kuchoka, akimbie bila kuzimia. Mungu ninakusihi, kama chakula kile kilivyofanya kwa Eliya, kifanye kazi kwa huyu ndugu ambaye amekungoja muda mrefu. Hatujui ni lini utamjibu, lakini tunaomba shusha nguvu zako juu yake, ili ya kwamba awe na stamina ya kukusubiria, ili ya kwamba awe na stamina ya kungoja ahadi zako katika maisha yake, ili ya kwamba avuke salama na amalize huo mwendo wake vizuri. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako juu ya haya ambayo tumeyaomba. Tunaamini ya kwamba utatenda na utatenda zaidi haya tuyaombayo na kuyawaza, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Barikiwe sana ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji ambaye umekuwa ukitufuatilia. Leo tumefika mwisho wa somo hili la ukimya wa Mungu, na napenda nikupe jambo hili. Kumbuka kipindi hiki cha Jamii na Maadili kinakujia kupitia TV yetu ya Sibuka TV pendwa kabisa, ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam. Kwenye orodha ya channel zote pale, utaenda pale chini utakutana kitu kinachoitwa Other Channels. Ukibofya pale kwenye Other Channels utakutana na ukurasa mwingine unafunguka, na jambo la kwanza litakalofunguka pale ni channel number 001 ambayo ni Sibuka TV. Fungua hapo utakuwa umetupata, utakutana na vipindi vingi sana vya kukujenga kiroho na kiimani. Na kipindi hiki cha Jamii na Maadili kinakuwepo kila siku ya Jumatano saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mchana mpaka saa 7:30 za mchana. Ninakuomba uendelee kuwashirikisha wengine, wakaribishe tuendelee kujengwa na kupata hazina hii ambayo Mungu ameiachilia ili kukujenga katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili pia.